Shikilia hapo, shikilia hapo, shikilia hapo. Kuna video niliona mahali kisambaa, ni mwanadada akiwa anasema Diamond kabla hajakutana na P Diddy mafanikio yake ilikuwa chini, lakini baada ya kukutana na P Diddy kumuita ati kuja chumbani tukawatch movie, hapo ndipo Diamond alianza kushine, na hivyo ndivyo watu wanamchukulia tofauti na mwanzo kwamba Diamond akili yake ni kama inaenda ikipungua, yaani uaminifu kwa mashabiki unaenda ukipungua, kwa sababu baada ya kuona na P Diddy ni kama amekuwa mtu tofauti na vile alivyokuwa zamani. Sio kauli ya mashabiki kuongea hivyo ni kweli ama Diamond anajisahau tu ama ni mambo na P Diddy anamsumbua akili?
Ni kweli ni tunaweza tukasema kwamba inaweza ikawa ni kujisahau, pengine pia akili inaweza ikawa iko tofauti kidogo na mwanzoni kule, kwa sababu pia miaka imeenda, miaka anayo, ila kwa kwenye kazi anayoifanya sisi hatungetamani kumwekelea kauli hii ya kusema kwamba miaka imeenda tukose kumsupport, tukose kupenda kazi yake, kwa sababu tunaamini kuwa miaka haihusiki kwa chochote katika kazi hii. Ila sasa kauli hizi anazozitumia kwa kuweza kudharau mashabiki nini, wakati tunajua mambo yake marefu kiasi hiki, huenda labda anaweza akawa ameanza kujisahau na kusahau kuwa muziki ndio umemfanya kawa Diamond, japokuwa atakuwa amepitia kwa bidii, kwa P Diddy yupo upande mwingine na bado yupo kimuziki kwa kutupumbaza, kutuonesha bado yupo kimuziki, ndo mafanikio hutokea. Ingekuwa vizuri basi aje akisema kwamba atakayetaka connection ya maisha anitafute mimi Diamond Platnumz, nimuelekeze apambane ili aweze kuwa kama mimi, ila singesimama kusema kwamba tupambane, na tunajua kuna wengi waliopambana mbele yake kabla yeye hajawa Diamond Platnumz, lakini hawana mafanikio kama yeye.
Diamond anajua kuomba msamaha ama ni kiburi tu?
Diamond kwa ale ambaye ametokea katika ugomvi wa wasanii wake, katika ugomvi wa wasanii wenzie ambao tunajua mara nyingi mpaka hapa Kenya kuna wasanii ambao wamegombana nao wengi, ila hatujawahi kuona Diamond akisimama kwenye media kuweza kuomba msamaha kwa lolote lile.
Kwa hivyo tutaichukuliaje hiyo? Kwa sababu ukiangalia Kenya amegombana na wasanii kutoka WCB wamegombana nao, wasanii kutoka Rwanda, wasanii kutoka Uganda, sijui wapi, kila sehemu. Shida inaweza kuwa ni nini hadi mashabiki wa Tanzania wanamwambia wewe omba msamaha? Kwa sababu watu wengi ndio wamesema ombe msamaha kwa kauli hii.
Tunaweza tukasema huenda labda ndio kawaida yake, kiburi, alafu pia unajua pesa zinadanganyaga mara nyingi.